Ulikuwa ni muungano tajika, muungano wa NASA uliowavutia mamilioni ya wafuasi kote nchini, chini ya kinara wa chama cha ODM Raila Odinga, Musalia Mudavadi wa chama cha ANC, Kalonzo Musyoka wa Wiper, Moses Wetangula Ford Kenya na Isaac Ruto wa CCM. Lakini miaka 5 baadaye muungano wa NASA haupo, wakati kila mbabe wa kisiasa anapojiandaa kumrithi Rais Uhuru Kenyatta. Mbunge wa Makadara George Aladwa ambaye ni mwenyekiti wa chama cha ODM kaunti ya Nairobi anasema uhasama ndani ya ODM itamfanya naibu wa rais William Ruto kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya.
Ujumbe wangu mkuu ni kwamba washikane mara moja, na kama watashikana, Ruto atawashinda mchana wakiona. Tusidanganyane kwa hiyo maneno, na lazima tuwe serious. Na kuna wale ambao wanachochea kwamba Raila akuwe pande ile na kina Kalonzo na grupu yake na Wetangula na kina Mudavadi waende pande hii. Hao ndio watu ambao mimi nataka kukashifu.
Vinara wa muungano wa NASA katika siasa za mwaka 2017 walikuwa kila pembe ya taifa wakiwa na matumaini kwamba Raila Odinga ataibuka mshindi, lakini mambo yalienda msege mnege na kubwagwa na Rais Uhuru Kenyatta. Kwa sasa Raila Odinga anasema yuko tena na risasi ya mwisho, lakini vinara wenza wanateta wakisema kuwa ni wakati wao, kama anavyoeleza seneta wa kaunti ya Machakos Agnes Kavindu.
Naomba watu wa Ukambani, watu wa Machakos, watu wa Kitui, watu wale wengine wa Makueni, wote tushikane pamoja, tuchunge kura zetu zote, tupatie Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka 2022 ili awe president wetu. Za Ukambani hatutaki yoyote iende mahali popote.
Bila hiyo siasa yao wasahau kiti ya 2022, kwa sababu ukiwacha Raila Amolo Odinga nje ya siasa ya Kenya, ukisema unataka kupiga kifua muende kivyenyu, hiyo tutapoteza mchana na tutakuwa tumeregret.
Kwake Aladwa ni kuwa itakuwa bora iwapo vinara wataungana. Hata hivyo huenda hii ikawa mchongoma, kwani kila mmoja anamezea nafasi ya urais, hasa Kalonzo Musyoka na Musalia Mudavadi.
So tunataka Okoa Kenya na wenzetu wale walikuwa kwa NASA turudi pamoja. Hiyo ndio maombi yangu, ndio tukienda 2022 tupige kura pamoja, yule Mungu atabariki akuwe president, ndio sisi tutafuata.
Tunajua kuna UDA, tunajua kuna vyama vile vingine, lakini tunataka kuwatangazia saa hii ya kwamba Ukambani the unity is there.
Ndoa ya NASA ilisambaratika pale Raila Odinga alipofanya maridhiano na Rais Uhuru Kenyatta na kuacha vinara wenza, hali iliyowakera Mudavadi, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula na kinara wa chama cha KANU Gideon Moi wamo katika muungano wa Kenya, ambapo tayari Musalia amejibandua katika muungano wa NASA. Kalonzo kwa upande wake anapania kufanya mkutano wa chama hapo kesho, ambapo inakisiwa kuwa ajenda itakuwa ni utaratibu wa kugura NASA.
Mimi sijali muungano ambao itakuja. Tulikuwa na muungano wa CORD ambaye ilikuwa 2013, tulikuwa na muungano wa NASA 2017. Kwa hiyo tunaweza kuwa na muungano na jina ingine tofauti 2022. Na ndio ninasema jina si kitu ya maana. Jina kitu ya maana ni sisi tushikane ndio tuweze kushinda uchaguzi na kuunda serikali.
Kwa hivyo ni wakati wenu Central mrudishe mkono. Ni wakati wa Kalenjin warudishe mkono. Kumbukeni Kalonzo alisimama na nyinyi miaka 24 wakati Moi alikuwa president.
Ili kuweza kuvunja ndoa ya NASA kirasmi, ni lazima vyama zaidi ya vitatu kujiondoa. Inakisiwa kuwa Rais Kenyatta vilevile amewasiwa na NASA kuvumiliana, kibarua ambacho si rahisi. Hesabu zote za NASA na One Kenya Alliance ni jinsi ya kuzuia Ruto kuingia katika ikulu. Hata hivyo, mgawanyiko wao utapeleka wengine kusaga meno, na kama wasemavyo siasa ni kujipanga, kwani usipojipanga bila shaka utapangwa. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.